Ama kwa hakika mlango mmoja ukifunga mwingine unafunguka. Kutana na Mzee Simon Malogo aliyejizolea umaarufu mkubwa jijini Dodoma kwa aina yake ya ufundishaji ili hali ana ulemavu. Tumemtembelea mpaka nyumbani kwake kufahamu ni vipi anaweza kufundisha masomo ya ziada, yaani tuition, licha ya changamoto lukuki zinazomkabili. Karibu.
Mimi ninaitwa Simon Malogo, nimezaliwa mwaka 1957 na nimeanza huduma ya kuwafundisha watoto kwa sababu Mungu alinifunulia kuwa niwafundishe watoto tena kwa bei ya 5,000 tu ndio nipokee. Kwa hiyo nimekuja hapa, tulikuwa tumeanzisha, kulikuwa na tuition nyingi. Wenzangu walikuwa wanawachaji watoto kuanzia 20,000 kwa mwezi mpaka 25, lakini mimi niliendelea kupokea 5,000. Sasa kinachoshangaza, tuition za wenzangu zote zimekufa, imebaki ya kwangu. Hii ni baraka za Mungu mwenyewe, ndio maana bado ninaendelea, lakini bado ninahitaji hatua zingine kama vile kifedha. Sina fedha, alafu tena nyumba yangu inabidi ikarabatiwe vizuri, kwa sababu hapa ni sehemu ya njia ya maji ya mafuriko yanakuja na nisumbua mara kwa mara. Sasa ninaomba serikali inihurumie, initumie msaada hata wa lori ili linisombee mawe kuzungusha nyumba hii mawe, hata uinuliwe msingi wa zege kuanzia hapa mpaka barabara nyekundu, ili yatakapokuja maji yarudie huko huko, yasiingie kwenye makazi yetu. Kwa hiyo naiomba serikali inihurumie. Tena nina vipaji vingi ambavyo nimeshaiambia na serikali, lakini bado hawajanirudishia jibu. Lakini naamini serikali hii ya awamu ya sita itatenda yale ambayo Mungu ameniambia kwamba niandike barua ziende serikalini ili hilo jambo ambalo Mungu anataka litimie. Sasa ninaamini litatimia. Kwa hiyo ninawaomba Wasamaria wema wanisaidie vitu mbalimbali, kifedha, chakula, sukari, mahindi, ngano, maharage, kwa sababu ninapowafundisha watoto hapa nina njaa. Sasa hiyo 5,000 sio itanikizi haja. Sasa naomba Wasamaria wema wanisaidie hata chombo cha kusafiria, wanisaidie hasa baskeli fupi, maana hiyo ndio inanifanya kutumia nguvu. Naweza nikatumia nguvu, lakini kama ndefu basi utakuta kifua kinatumia kwa nguvu, hata ambapo zinauma. Kwa hiyo naomba serikali inihurumie vyombo vya kusafiria, hata kama tu vya kisasa, baskeli za kisasa zipo. Kwa hiyo Wasamaria wema, najua Mungu atawabariki kama mtanisaidia mimi.
Lakini tumeona umetengeneza basikeli ya kienyeji kabisa. Hiyo basikeli unadhani inakusaidiaje ili hali nyumba yako ni ndefu, iko eneo la mafuriko, lakini iko eneo la hatarishi kwa sababu huko pembeni kuna kama msitu?
Hapa kinacho ni hii baskeli ni kigari hiki nimekitengeneza wakati hata bado sijaanza darasa la kwanza mwaka 1970, ni kabuni nitengeneze kigari kwa sababu nilikuwa natambaa kutoka nyumbani mpaka shuleni. Tena nimesoma shule ya msingi Msagali.
Sasa baadaye kutokana na maji yale ya kutoka Sagara, mabomba walikuwa wanakata wenye ng'ombe walikuwa wanakata njiani, wanazinyesha ng'ombe zao. Sasa ikabidi ile tabu ya maji, basi tukahamia Kiegea. Wazazi wakahamia na mimi nikawafuata. Ndio maana baadaye tukaja Kiegea, tukasogea huku shuleni tu barabara kuu ya kutoka Mpwapwa ya kwenda Dodoma. Baadaye tena tukaona heri tuje barabara ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Huku ndio kuna usafiri, hata kama nina shida naumwa naweza nikatoka hapa mpaka Dodoma haraka. Kwa hiyo ila kigari hiki kimenisaidia maisha yangu yote na nakishukuru. Hata nilikuwa ninatoka hapa ninaenda bungeni napeleka ajenda zangu, tena wanazifurahia mpaka zimeenda sehemu mbalimbali, hata kwa viongozi wa juu wamezipokea na wabunge walifurahi, na kwa njia hiyo nimepata kuambiwa na Mungu kwamba niandike barua iende Umoja wa Mataifa nikawafundishe huko ili dunia ijue kwamba kuna mambo mengine yanatendeka katika vijana sio mazuri. Sasa nikaandika barua ikaenda Umoja wa Mataifa kwa kutumia rais wetu mpendwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mungu ambariki, aliipeleka Umoja wa Mataifa, nao wakashangaa sana, wakauliza huyu kweli ni mlemavu? Akasema ni mlemavu. Kwa hiyo yale mawazo niliyotoa kwa vijana wa sasa hivi, wanavuta bangi, wanavaa nguo fupi. Ninaomba sana Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan aje kwangu tuongee juu ya hicho chombo ambacho nimekibuni ili dunia iangalie, hapo na iwe lolotua yangu ya maisha yangu, halafu nijengewe nyumba hata kama sio hapa, hata mjini, iwe na fensi ya nitakapokaa mle, tena iwe nikae karibu na kituo cha polisi, ndio watakuwa wananilinda, kwa sababu watalii watakuja wengi, wanaangalia hicho kitu ambacho nimekibuni. Kipo ninacho hata sasa hivi kiko ndani. Sasa kwa sababu serikali hawajaja kukiangalia, sitakionyesha. Kwa hiyo ninamuomba aje hata leo, hata siku yoyote aje akiangalie.
Kwa majina naitwa Neli Kaletona, nasoma shule ya msingi Wilunze, mwanafunzi wa darasa la sita. Nimekuja kusoma tuisheni ya babu ili nijue kusoma na kuandika na kuhesabu. Tunasoma vitu vingi na vinavyotusaidia shuleni, tunapata elimu bora,
Vipi kile ambacho unajifunza hapa kwa babu ukilinganisha na wenzako wanaosoma tuition zingine kule, maendeleo yakoje?
maendeleo yako vizuri. Tuna vitabu, vitabu viko vichache, tunataka tupate vitabu vingi
Kwa nini wewe ulichagua kusoma kwa babu na sio maeneo mengine?
kwa sababu anatufundisha vizuri, tunakaa vizuri, hatugombani na hapa ni pazuri.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo, nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax, acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima.
Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.